Sio yako.
No, usinifanyie hivyo Jasi.
Usinichanganye sasa hivi nishachoka.
Jasi, kiumbe ni changu na nakiona kwa macho yangu. Kilichomo humu ni changu, cha kwake mpe mtu Jasi.
Wewe mbona king'ang'anizi? Nishakwambia mimba sio yako.
Oh no, no, Jasi, listen me, be very careful. Sawa. I know what I'm meaning when I say this pregnancy is mine. Naelewa kwa nini nasema hivyo. Mimba ni yangu.
Hii mimba sio yako, naomba unielewe.
Mimba ni yangu kwa sababu gani? Siku ile iliyokuwa siku ya hatari ndio siku ambayo mimi nilicheza mechi na ukaniambia usikute leo umefunga goli, nikakwambia how? Ukaniambia kwa sababu you know this day is very dangerous today. Nikakwambia worry not about, hata ikitokea mimba imetokea, I'm ready to take this issue na kulea juu. Tuliongea mengi siku hiyo Jasi, tukapanga mpaka mipango how nitamlea mwanangu. Tuliongea mengi, why leo unasema mimba sio yangu? How?
Sasa unabishana na mimi wakati mimi ndio mama wa mtoto na ndio ninayemjua baba wa mtoto. Hii mimba nishakwambia sio yako na baba wa mtoto yupo. Acha uking'ang'anizi.
Nisikilize vizuri. Ninaposema ninamaanisha kwamba hii mimba ni yangu. Kwa sababu gani? Mimi ndio baba wa mtoto na mimi ndio najua mimba ni ya kwangu au sio ya kwangu. Tayari ukipita sehemu yoyote ambayo mimi nipo, nasikia kanimvutano baina ya mimi na mtoto wangu ambaye bado hajaja duniani. Kwa nini unataka kunitenganisha na kiumbe changu? Kwa nini unataka kunitenganisha na waziri ajaye? Kwa nini unataka kunitenganisha na rais ajaye? How? Why?
Sasa baba wa mtoto sio wewe, baba wa mtoto ni Gaslay na ndio mwenye mimba yake. Wewe mbona king'ang'anizi?
Oh, come on, goddamn shit. No. Najua wazi ulishawahi kutembea na Gaslay, lakini hii mimba sio ya Gaslay. Najua wazi tabia za mimba. Mimba ina mtindo wa kumchukia mtu au kumkataa mtu. Kwa hiyo mimba hii naamini imenichukia tu. Sasa nao usifate mimba, usifate tabia za mimba. Hii mimba ni yangu.
Hebu nitokee.
Fadhali mjomba, nimekuona. Nashukuru kukutana na wewe mjomba.
Kuna nini?
Mjomba, hakuna kitu kinauma kwenye hii dunia kama kuona unadhulumiwa. Nisamee kama nitakuwa nakosea. Leo ni siku ya Jumatatu. Kwa kizungu wanaita Blue Monday. Umevaa shati la blue na mimi la blue. Watu wakikaa vibaya wakaangalia hivyo wanaweza kusema sisi ni wafanyakazi wa benki. La hasha, simaanishi hivyo. Mjomba, mimi nadhulumiwa. Nadhulumiwa mimi.
Kuna nini?
Nipige moyo konde. Mjomba, mwanao huyo anayekuita mjomba, aliyesababisha mimi nikuite mjomba, ana ujauzito wangu. Kumlazi kama nitakuwa nimeenda nje ya pointi ya kukuuzi. Ana ujauzito wangu, namwambia ile mimba ni yangu, anasema mimba sio yangu. Namwambia mimba ni yangu, anasema mimba sio yangu. How? Inawezekanaje wakati mimi najua kabisa ile mimba ni yangu? Na mjomba, unajua wazi dunia sasa hivi vitu havieleweki. Sio tofauti na zamani. Unaweza ukakataa mtoto leo, baadaye umezeeka akawa rais. Mimi niyo nimekataa rais, niyo nimekataa waziri mkuu. Kweli mjomba?
Huoni kama unanitukana na kunikosea adabu?
Naomba unitetee kwa sababu hii dunia ishabadilika. Unaweza kushangaa nikasema sio yangu. Afu kesho na kesho kutwa ukashangaa anazaa mtoto anakuja kuwa rais, afu mimi nishazeeka. Niwe nasonda kwamba baba wa rais yule pale, afu sieleweki ninapoishi kweli.
No. Hamna shida. Hilo swala umeongea ni zito sana na ni haki ya mtu. Ni dhambi kabisa kumdhulumu mtu haki yake. Mimi kama mtu mzima nitatumia busara, nitaitisha kikao. Nitakuwepo wote, nitaliweka jambo bayana. Sawa. Mwenye haki atapata haki. Sawa.
Sawa.
Kwa usijali.
Sawa.
Hapo nipe buku hapa naelekea hivi afu sielewi yani. Nashukuru Mungu amekuleta.
Kiukweli hapa mjomba umenikuta peche ya lolo. Ingekuwa vizuri mwenyewe ungefurahi, ila siku ya kikao lazima nitakuja nayo.
Siku kaulete 2000. Sawa.
Na fine.
2000.
Sawa, haina shida mjomba.
Sawa.
Ila itetee mimba yangu.
Hamna shida.
Kaibeba yeye, ila ni yangu. Mjomba, I depend on you.
Ndugu yetu unapenda sana mateso. Yaani unapenda sana kuteseka. Sasa mtu kashakwambia mimba sio ya kwako. Wewe unaing'ang'ania. Unataka nini? Mimba ushaambiwa sio ya kwako baba. Wewe bado unaendelea kushikilia. Huyo mtu ilibidi hata zawadi umpe.
Hadi zawadi ilibidi umpe. Huyu vipi?
Mbona unapenda kukimbilia sana majukumu kaka? Wewe hapo maisha yako yenyewe mimba. Unataka uongeze mimba nyingine ya nini sasa? Mwanamke kashakwambia mimba sio ya kwake. Yeye anajua mwenye mimba ni nani, sio wewe. Kwani ung'ang'anie majukumu kaka?
Yaani wanangu, nimekuja kugundua nyie ni watu ambao mnasikiliza sana hizi nyimbo za mchiriku ama piano hizi za hivi. Sawa. Ila msikilizi zile nyimbo zenye ujumbe. Kuna nyimbo moja inaimbwa, Nelea usitoe mimba yangu Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. Kwa hiyo mimi kumtaka yule mtoto kuna sahani ninaitaka, sio kwamba namtakataka, kuna sahani iko hapo katikati. Sasa nawashangaa nyie wanangu, mnanipa ushauri hopeless. Maanake nyie mnataka kunitenganisha na damu yangu. Isn't I clear? Sasa mnisikilize vizuri. Nilikuwa nawajua nyie kama wanangu, kumbe you are a liar. You are a devil, devil kingdom. I can't listen for you ever forever. Together we can. Simple and easy.
Nielewe ninavyokuambia. Mtafute mwanaume ambaye alikubebesha hii mimba ndo mpe hiyo mimba. Sitaki mizigo kabisa.
Haki ya Mungu Aslay, mimba ni ya kwako. Mimi siwezi kudanganyia mimba jamani, ya kwako hii mimba.
Mimba yangu. Mimi sizijui mimba zangu mimi. Mimba zangu nazijua mimi, zinakuwaga hapa juu kuanzia hapa karibia na titi hapa zinashuka hapa zinaishaga hapa. Hiyo mimba inatokeaje chini? Na mimi ni mrefu kimo cha mbuzi.
Sasa mimba gani inaanzia hapa juu kushuka chini? Wewe mtoto si atakuwa kijeba kweli?
Mbona watoto wangu sio vijeba ambao nimewapigisha wanawake mimba? Huyu kijeba anatoka wapi? Ndio nakwambia sio yangu. Alafu wewe hata unioni mimi. Mimi nakaa kwa shangazi yangu. Nalala pale sebuleni kama kingamuzi. Alafu nataka kuileta mimba na hii kingamuzi au tutamleaje mtoto?
Yaani vyovyote tu itakavyokuwa tutajua tutamleaje. Kikubwa tu ukubali mimba ni ya kwako.
Wewe bwana unanisingizia bwana, mimi sijawa tayari kubeba mimba. Ningekuwa tayari ningekwambia. Mimi sio wenyewe tunajua kabisa hii naitaka mimba, hii siitaki. Wapi na wapi mimi kinga zote zile unaitoa. Mimba imetoka wapi wewe? Zilipenya. Hem, niache bwana. Alafu wewe mimi naomba uniache, sio mimba sio yangu.
Wahenga wanasema palipo wengi hapaharibiki jambo. Mimi ni mtu mzima, nawaita hapa, nataka nitengeneze msiku wa leo. Sawa? Hili jambo tukishaliweka bayana, kuna mtu litamuumiza na kuna mtu litamfurahisha. Inabidi tukubaliane na nini? Majibu. Kwa sababu tukitaka kumfurahisha kila mtu hatutapata suluhu, si ndio? Tunaelewana? Wewe ndo unasema mimba si yako, afu ndo tunaonana leo, si ndio?
Ndio na tunaweza tusionane tena.
Aha. Wewe ndio hutaki mimba. Kwa nini?
Sio kwamba sitaki. Mimba sio yangu kabisa. Umeona? Kwa sababu ile mimba hata ukiangalia, mimi mimba zangu nazijua. Umeona? Kwa hiyo hiyo mimba mimi naona kabisa nasingiziwa mzee wangu. Sio, umeelewa? Nikichekecha kabisa karata zangu naona ile mimba sio ya kwangu, itakuwa ya huyu bwana.
Kabisa. Asante kaka.
Asante.
Una maono?
Unapenda mimba. Conclusion is not mine.
Aha.
Sio mimba.
Wewe?
Kwanza awali ya yote nishukuru kwamba huyu ametambua mimba ni yangu, ila naomba niithibitishe. Kwa nini nasema mimba ni yangu? Kwa sababu taratibu za kisayansi au uchunguzi unaonyesha mwanamke mwenye mimba tena yenye mtoto wa kiume huwa ina taratibu, au yule mwanamke lazima atamchukia aliyempa mimba. Sasa huyu mwanamke amenichukia. Kuna wakati akiniona tu hivi anatema mate, ananiambia mimi nanuka. Umeona? Ndio inayonisababisha mimi naona kabisa wazi wazi hii mimba ni yangu. I can't live a long, long distance trade without my pregnancy.
Na wewe mama Kitumbo?
Mjomba nikwambie. Hiyo mimba ya huyo cheusi huyo. Huyo macho manne kwa kuna hela. Mpe huyo macho manne, mjomba jiongeze, achana na huyo baba alifana hela. Mwanangu ataka njaa tu.
Jamani, hii mimba ni yako. Sawa? Sitaki kukataa wala kukubaliana. Hii mimba jua ni yako. Kama unabisha kuna kurogwa hapo, utarogwa.
Sio yangu mzee wangu mimi.
Oya, hiyo nishamaliza. Sawa? Wewe Cheusi, wewe unaelewa unapokataliwa, unapoambiwa jambo hili ni no, elewe ni no.
Hii mimba yangu.
Tunabishana mzee.
Sibishani ila mimba yangu.
Nakwambieje hii mimba si yako. Wewe jiangalie na hili tumbo mwendani imekaa hivi. Wewe unakataa nini? Wewe mzee, mimba ni yako hii.
Kwa nini unanidhulumu mimba yangu?
Na nani yako na nani? Wakati nishakwambia mimba sio yake, mjomba sio yake, chana naye.
Wewe tusikilizane mzee.
Siku ya kujifungua mtanitafuta na hamtanipata.
Yoko.
Akutafute nani bwana kwenda huko?
Wewe unakataa nini? Wewe mzee, mimba ni yako hii.
Sio yangu.
Unasemaje? Nakuuliza unasemaje?
Sio yangu mzee wangu, mimba zangu zinazijua.
Unasema kwamba hii mimba,
Sio yangu.
Ya kwako.
Ipi ipi ipi?
hii mimba hii ni yako si yako?
Iko wapi?
Hii.
Hiyo ya kwangu.
Eh.